Mi ni shabiki wa Zuchu sana guys. Aflex bit mekata. Mi ni shabiki wa Zuchu na you all know that I'm a die-hard fan wanasema. Unajua die-hard fan, shabiki ule kindakindaki wa kufa na kuzikana. And sometimes huwa naumia kuona mawe anayotupiwa Zuchu just because she's a beautiful lady, black beauty, hard working, kweli kweli, inspirational, and she's such a role model, doing what she's loving the most. Anafanya anachokipenda ambacho ni kitu cha asili yake, muziki. Familia yake imetoka kwenye muziki na mwenyewe she's doing music. Mimi namjua Zuchu muda mrefu sana, nakumbuka nilishai kuelezea, na kipindi hicho ndo alikuwa anaenda kuanza chuo India, nimemwona for the first time, na alikuwa na passion na muziki for a very long time. Sasa leo amefanikiwa kuwa mwanamuziki na anafanya vizuri. Kuna watu every day Zuchu this, Zuchu, Zuchu that, bullying her, wanambully, wanamwongelea vibaya. Jamani, what is this tunayo wa Tanzania? We need to learn to support our very own. Mmeona Jux ameshinda tuzo Nigeria. We both know ile tuzo ameshinda kwa sababu kamuoa yule Priscy. Let's just be real, au nadanganya? Tuwe tuseme ukweli, mimi sipendi unafiki. Jux kashinda ile tuzo kwa sababu kamuoa yule Priscy. Kwa hiyo Nigeria wanamchukulia Jux kama msanii wao, yani sasa hivi. Kwa sababu tukiongelea uhalisia, mwaka huu alo drop out, miaka miwili mitatu mfululizo kwenye muziki wa East Africa, ali drop out numbers za saa kufanya vizuri alikuwa ni Diamond Platnumz. Jux alikuwa anafanya muziki ndio, lakini Jux kafahamika kwa ajili ya Diamond. Yani ile fame kubwa aliyoipata Jux ni kwa ajili ya Diamond, kafanya naye Enjoy, kafanya naye Ololufemi, kaanza kuonekana naye around. That is the reason Jux amekuwa maarufu. Sasa ile tuzo kiukweli, kiuhalisia was supposed to go kwa Diamond. Lakini kwa nini ile tuzo ya mwanamuziki bora wa East Africa amepewa Jux? Kwa sababu tu tuzo hizo zilikuwa zinalazimu watu kupiga kura. Kwa hiyo wa Nigeria wanasapotiana sana wenyewe kwa wenyewe. With all the love. Mi Jux najua naye muda mrefu, nimekaa naye mtaa mmoja huko maeneo ya Kimara au mamangu mdogo kule. Ni shabiki wa Jux, nacheza sana nyimbo zake humu, lakini I'm just saying the truth. The award was supposed to go to Diamond. Lakini why the award imeenda kwa Jux? Kwa sababu Jux amemuoa Priscy, JP team wameungana. Umeona eh? JP team wameungana. Na this team right now is all over Africa. I'm a fan of the couples as well. Mi ni fan wa ile couple yao sasa hivi. Kwa hiyo watu wale wa JP wameungana, yani ni teamwork ya celebrities wawili wameungana. Mama mkwe ambaye ni very popular in Nigeria wa Jux ameungana na Watanzania kwa sababu ile couple watu wameungana, wamepiga kura kwa ajili ya kumsupport kwa Nigeria yule shemeji yao. Kwa wameenda kumsupport shemeji yao. That is love, supporting our very own. Sasa sisi tuko proud Jux ametuwakilisha East Africa, amechukua ile tuzo. But when it comes to kupambania vya kwetu, mi naonaga sana yani, jamani tupambanie vya kwetu, punguze shobo. Kwa nini? I'll tell you this. Kukitokea tuzo za hata za utangazaji zimeandaliwa Kenya, watu wanajua kabisa anayestahili kushinda tuzo ni Mtanzania, ana numbers nyingi, ana listenership kubwa, ana nini, hata views kwenye mitandao ya vipindi hasa. Ndio kazi tunazopewaga kura kwa ajili hiyo. Lakini kwa sababu kuna mtu tu ni Mkenya pale mnashoboka naye au wa nchi fulani, mnaenda makusudi mnafanya Mtanzania, mnamweka mwenzenu chini kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya makasiriko binafsi ambayo mimi mwenyewe sielewi chuki na wivu na makasiriko yanatokaga wapi. So the same energy mnaotumiaga kuwaangusha wasanii wenu is the same energy ambayo mnataka kutumia kumwangusha Zuchu, kitu ambacho hakiwezekani. Aliyepewa kapewa jamani. Hardworking, yes. Talented, yes. And another thing is she is black beauty, dark and chocolate, very beautiful. Ndio ile chocolate and caramel. Mlikuwa mnataka afanyeje? Awe anajichubua? Who told you like kujichubua ndo uzuri? Anaimba, akiwa anaimba wewe mwenyewe unatetemeka, unayemsikiliza, goosebumps all over. Doing pretty good, she's doing good. Lakini kuna watu tu wana roho mbaya. All they do is create and bringing out negativity, which is not right. Leo hivi, kesho vile. Leo hivi, kesho vile. Why not praise?
This lady kwa kazi yake.
Lavidavi.